Shida yetu iliyotuleta hapa, tunataka kumuona nani?
Yesu.
Tunataka kumuona nani?
Yesu.
Mama, unataka kumuona nani jioni ya leo? Baba, unataka kumuona nani jioni ya leo?
Yesu.
Waimbaji, mnataka kumuona nani jioni ya leo?
Yesu.
Nimesema lazima mtu utamani kumuona Yesu. Unapokutana na Yesu, ndiyo mambo yako yatakwenda na majibu mazuri unayoyataka. Wakamwambia, tunataka kumuona nani?
Yesu.
Tunataka kumuona nani?
Yesu.
Watu wa Kilombero, mnataka kumuona nani leo? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watu wanatamani kuwaona marais wao wa nchi, watu wanatamani kuwaona wabunge wao, watu wanatamani kuwaona wakuu wa mikoa, lakini wale wa Galilaya wakasema tunataka kumuona nani? Tunataka kumuona Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna faida kukutana na Yesu. Kabla hujaolewa, kutana na Yesu kwanza. Na nielewa? Kabla hujaoa, kutana na nani? Kabla hujapata kazi, mpate nani? Yesu ni mambo yote katika yote. Ukimupata yeye umepata vyote. Hamujui? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujapata unachokitafuta, mtafute kwanza Yesu ndani ya maisha yako. Hawa watu walikuwa na moyo wa kuokoka. Hawa watu walikuwa na moyo wa ibada. Wakasema hatutaki nyama ya nguruwe hapa, hatutaki palau na vyuku hapa, tunataka kumuona Yesu peke yake. Ikawaje walipomwambia?
Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu.
Huyu Filipi alienda kumuita mwingine. Kuna mahali umeruka.
Filipo 22.
Filipi akaenda kwa Andrew. Andrew akaambiwa, Bwana, kuna watu wanataka kumuona Yesu. Kwa hiyo Andrew na Filipi ndio walioenda kwa Yesu. Wakamwambia, Bwana, kuna watu nje huko wanataka wakuone. Sema amina.
Amen.
Kuna watu huko nje wanataka wafanyeje? Si ndio msemaji wangu?
Yeah.
Ndipo Yesu sasa anajibu kwenye hiyo unayosoma wewe.
Yes.
Aha.
23. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika,
Yesu akawajibu akasema hivi, saa imefika,
atukuzwe mwana wa Adamu.
The hour is fulfilled. The hour is comes now. Let it be glorified the man of God. Hallelujah.
Amen.
Let it be glorified the Son of one. The Son of whom one?
Of God.
Son of God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Majibu ya Yesu hasemi walete wanione, hasemi waambie wanisubiri pale. Yeye anawaambia saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Sema amina iliyokoka.
Amen.
Saa imefika atukuzwe nani?
Mwana wa Adamu.
Nimesema mawe yakinyamaza, watu wakinyamaza, mawe yatainuka na yatamsifu Yesu Kristo. Ndio tuliona wabibi kama hawa ambao Bwana amewaita ili uzee wao uwe wa thamani na maisha yao yawe ya thamani katika hii dunia. Uliokuwepo kwenye ibada, ulijua bibi huyu alifanya nini? Sema amina iliyokoka. Unanielewa sawa sawa, mtu wa Mungu? Saa imefika atukuzwe nani? Nasema kwenye biashara yako, saa imefika atukuzwe nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa watoto wanaokusumbua, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Sema, unajua faida ya kukutana na Yesu?
Unajua faida.
Muulize jirani yako, umewahi kukutana na Yesu? Umewahi kukutana na Yesu? Haleluya. Amekufanyia nini? Nataka baada ya makutano haya Bwana akufanyie jambo. Kutana na Yesu leo ili Yesu akufanyie jambo. Tumalizie kwenye kitabu cha Luke sura ya 11.
Not chapter 7 verse 11.
Chapter 7 verse 11.
Yes.
Nitasoma.
Aha.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini.
uitwao Naini, Na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja.
Na leo Yesu ameingia wapi hapa? Magusi. Yesu ameingia mji unaoitwa Magusi. Sema amina. Yesu aingie ndani ya familia yako kama alivyokwenda Naini. Bwana akwende kwa ndoa yako. Bwana akwende kwa mashamba yako. Nasema Bwana akwende kwa mifugo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unanielewa mtu wa Mungu? Yesu akaenda mji unaitwa Naini. Ndio Biblia inasema
Biblia inasema, na wanafunzi wake walifuatana
na wanafunzi wake walikwenda pamoja naye
pamoja na mkutano mkubwa.
Na mkutano makubwa kama tulivyokusanyikana mahali hapa.
Na alipokaribia lango la mji,
Lakini Yesu alipokuwa analikaribia lango la mji,
hapo palikuwa na maiti anachukuliwa
kumbe palikuwa na maiti imebebwa kwenye jeneza.
Ni mwana pekee wa mamaye,
Huyu maiti alikuwa ni mwana pekee kabisa wa mamaye, ambaye huyo mama pia ni mjane.
ambaye ni mjane,
Sema amina iliyoko.
Amen.
Huyu mama amepata katoto kamoja kwenye ndoa yake. Wakati yuko na katoto kamoja, Mungu akachukua mume wake akakufa. Kwa hiyo mama akalia msiba, akabaki kama mjane, lakini faraja yake ilibaki kwa mtoto aliyoachiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alibaki na faraja ya katoto kamoja, katoto hako hako tena, Mungu naye akakachukua tena. Faraja ya huyu mwanamke ikapotea, faraja ya huyu mwanamke ikapotea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumaini la huyu mama likapotea. Yule binti amekufa, yule kijana amekufa. Watu wakaja kumfariji yule mama. Walikuja viongozi wa dini wakasema walioyasema kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Wakaja viongozi wa serikali wakaleta rambirambi, wakaleta na michele, wakaleta na fedha, lakini hakuna aliyebadilisha huu msiba kwamba umeahirishwa. Maziko yakabaki pale pale, pamoja ya kwamba wanakufariji, lakini kaburi inaendelea kuchimbwa, mipango ya maziko inaendelea pale pale. Sema amina iliyoko.
Amen.
Sema amina iliyoko.
Amen.
Wakabeba ile maiti wanaenda kuzika. Wanapoenda kuzika Riakobosaka, wanakutana na mtu mwanaume anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo. Wamebeba jeneza, wanakutana na Yesu Kristo. Wamebeba maiti, wanakutana na Yesu Kristo. Mama wa watu wanalia, hawezi hata kutembea vizuri, wameshika huko, wameshika huko. Mama machozi yamelowesha kifua, analia hata kinyakiza. We tata gwe ulimwene Yesu. Oh, tata, mama wa watu wanalia, lakini msiba uko pale pale. Wanaendelea na safari. Wanapoendelea na safari, yuko mtu anaweza kusimamisha hiyo safari unayoifanya. Yuko mtu anaweza kusimamisha hiyo safari wanayokuendea kwa waganga, hiyo safari wanayopeleka kafara kwa ajili yako. Bwana ataisimamisha leo. Hiyo safari inaenda kuahirishwa leo. Hiyo safari inaenda kusitishwa leo. Wametumwa kondoo kwa ajili yako, wametumwa kuku mwekundu kwa ajili yako, wametumwa kuku mweupe kwa ajili yako. Wanapoianza safari ya kwenda kukumaliza, mwanaume Yesu atatokea. Hiyo safari itaishia pale. Nasema safari haitafika mwisho. Wakaenda pale, anakutana na mwanaume Yesu. Sema amina iliyokoka.
Amen.
Sema amina iliyokoka.
Amen.
Sema amina iliyokoka.
Amen.
Ikawaje ndugu yangu?
Bwana alipomwona alimwonea huruma.
Bwana alipomwona yule mama anavyolia, Yesu akamwonea huruma. Baba anapokuona unavyolia, akuonee huruma jioni ya leo.
Amen.
Unajua kinachotusumbua sisi, hata mambo mabaya yatokee, wewe una force kucheka. Kuna ile inaitwa force smile, tabasamu ya kulazimisha. Yaani huku ndani kuna vuja damu, halafu uso hata una tabasamu. Sema amena iliyo kaka.
Amen.
Sema amena iliyo kaka.
Amen.
Si unanielewa sawa sawa? Unanielewa sawa sawa? Ukiwa kwenye pito, kaa kama mtu mwenye pito. Mungu anaangalia machozi unayoyatoa. Mungu anasikia kilio unacholia. Anasema Isaya 42:18, anasema umeona mambo mengi lakini hukuyatia wapi? Moyoni mwako. Maana yake hukuzingatia. Mume yuko nyumba ndogo, anasema atajijua mwenyewe. Tulikutana tuna meno 30 na ngapi? Kila mtu afate ya kwake. Na Mungu hawezi kuingia kwenye maneno kama hayo. Lakini kama ungesikia kwamba baba amechembuka, baba kalimia mtu shamba, baba kapangia mtu chumba, anaishi naye, ukaingia ndani ya chumba, ukakaa kwenye kiti, ukakaa chini ya sakafu yako, ukapiga magoti, ukaanza kuita baba, kama huyu mume ni wa kwangu, ninaomba mkono wako, ninaomba mkono wako. Mungu anasikia kilio cha mtu anayelia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wako mama wanapewa mimba, wa kwanza amezaa kwako, wa pili amezaa kwako, ulitunza yeye, leo unatunza na vitoto vyake. Waliowazalisha wako wapi? Una muda wa kufunga, una muda wa kumlilia Mungu. Tena unatabiri sasa, nilijua tu kwamba utabeba mimba kabla hujaolewa. Mama mzazi kabisa. Halo. Kumbe ndani ni mtu wa kanisa mwenyewe. Unaenda kunywa pombe, ukiulizwa wewe si Mkristo? Sisi wa Moraviani. Haleluya. Haleluya. Una nyumba mbili mbili hapa, watu wanajua. Ukiulizwa we baba vipi? Wewe si mzee wa kanisa? Sisi wa Moraviani. Moraviani kuna katiba ya kuoa wake wawili. Moraviani kuna katiba ya kunywa pombe. Ushindwe kwa jina la Yesu. Nasema ushindwe kwa jina la Yesu. Hatuna pombe, hatuna mke wa pili, hatuna uzinzi, hatuna bangi, hatuna sigara, hatuna hilizi, hatuna. Tunatakiwa tuokoke.
Amen.
Kuna watu wamekufa juu ya hili kanisa. Akina John Hanson wamechomwa moto, wanakimbilia wokovu. Umetoka wapi unayesema Moravian hakuna wokovu? Wewe katafute kanisa la walevi wenzako. Si makanisa ni mengi. Yuko mtu mmoja alihubiri akasema, ukilala ndani na mkeo umemwacha hausigeli peke yake umetenda dhambi. Hamkusikiaga hiyo? Nenda huko, kuna kufaa na wake zako watano.
Usilie.
Usilie.
Lie.
Akamwambiaje?
Usilie.
Nasema akamwambiaje?
Usilie.
Huyu mama asingelia ingekuwaje? Kama tu alikuwa na msiba aseme mimi nimeokoka, siwezi kulia kwa sababu nitamuona mbinguni. Si mnasemaga hivyo je? Nilienda msiba mmoja Keila kule. Keila unakujua baba yangu? Keila huko. Huko huko. Boda ya Malawi huko.
Huko huko. Masa, umefika? Umefika huko? Mimi mwenyeji kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaenda kwenye msiba, yani kwenye msiba jeneza liko hapa. Wanakwaya imbeni kwenye msiba. He. Vumbi inayotimka pale. Wanaruka. Wanaruka. Nikasema ni msiba au sherehe? Biblia inasema lieni nao wanaofanyaje? Mmeyatoa wapi haya ya kurukaruka na kwenye msiba? Mama yako amekufa. Mimi silii, nimeokoka, mimi nimeokoka. Wewe ni mchawi, wewe hujaokoka. Yesu alimlilia Lazaro aliyekufa, wala sio mjomba wake. Yesu analia kwa ajili ya Lazaro. Wewe ulokole gani uliompita Yesu mwenyewe mwenye wokovu? Niliwaambiaga pale pale nikasema hii kweli sio misiba. Yesu hata angekuja hapa hawezi kumfufua huyu. Maana mmeshangilia msiba. Lakini mama alikuwa analia. Yesu akamwambia usifanyeje? Kama unalilia ndoa yako, Yesu atakwambia usifanyeje?
Usilie.
Kama unalilia watoto wako wasioolewa, Yesu atakwambiaje?
Usilie.
Unanielewa vizuri? Lakini kama unacheka, endelea kucheka. Sema amina iliyokoka.
Amen.
Umelima ekari moja, ekari 5, unavuna gunia 5.
Na Yesu.
Mama amekutana na nani? Kuna mbunge aliamuru jambo hili. Kuna mkuu wa mkoa aliamuru jambo hili. Yesu anasemaje? Na kuamuru kijana inuka, naye akafanyaje?
Yule maiti akainuka.
Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, Akampa mama yake.
akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
Hivi kuna jambo hulielewi hapo mpaka nihubiri tena? Ati nauliza, kuna jambo hujaelewa mpaka nihubiri tena? Maiti alifanyaje?
Aliinuka.
Ile maiti ilifanyaje?
Iliinuka.
Ikafanyaje? Ikaketi. Baada ya kuketi akafanyaje?
Akaanza.
Akaanza kuongea kwanza. Alihakikisha kwamba maiti inaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kufanyaje?
Akaanza kuongea.
Mambo matatu yametokea. Kwanza, kijana ameinuka. Kijana ameketi. Yako ni muda wa kwenda kuinuka jioni ya leo. Ni muda wa kwenda kuketi jioni ya leo. Ni muda wa kwenda kuongea jioni ya leo. Muda wa kwenda kusema jioni ya leo. Sema amina iliyookoka. Lakini baba anaangalia machozi. Machozi. Bila machozi Yesu haingii yake. Umeelewa sawa sawa?